Haleluya. Hatua ya tano, Mungu anaanza kukuhakikisha kama umejifunza na umeelewa yote aliyokufundisha. Tulisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 13. Lakini Wakorintho wa kwanza tena sura ya kwanza mstari wa 8, lakini Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12, Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13, na tukasoma na Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tuende mbele kidogo kwenye hatua ya sita. Sema hatua ya sita. Kichwa cha somo ni hatua 7 za matengenezo baada ya mtu kuokoka au kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Leo tunaenda hatua ya sita. Basi unaweza ukaa. Yes. Leo tunaenda hatua ya sita. Hatua ya sita hii ni hatua ambayo Mungu anaanza kuishi na wewe kiutu uzima. Hatua ya sita, Mungu anaanza kuishi na wewe kiutu uzima. Tuliona hatua ya kwanza, Mungu anaishi na wewe kama mtoto mchanga. Manake wewe kwake unakuwa ni mtoto mchanga tangia siku unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tuliona Petro akisema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa ili mpate kukulia nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kutoka hatua ya kwanza tunakuja kuikuta hatua ya sita ambayo sasa Mungu haishi na wewe tena kama mtoto, bali anaishi na wewe kama mtu mzima kiroho. Anaishi na wewe kama mtu mzima kiroho. Unaweza ukawa mtu mzima kimwili, lakini kiroho ukawa mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa mtu mzima kimwili, lakini kiroho ukawa mtoto mchanga. Ndio maana alisema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa. Manake siku unapookoka tulisema kwamba ni siku ambayo inafananishwa na mtu aliyezaliwa leo. Kama uliendelea kunifuatilia vizuri na kuelewa kile nilichokuwa tunajifunza hapo nyuma, utaelewa ninachosema na saizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba sasa pale hatua ya kwanza ulizaliwa, ndio maana Mungu aliishi na wewe kama mtoto mchanga. Sasa saizi kadri ya muda uliokaa katika kumtumikia, namna ulivyomuelewa, ulipotembea naye katika hatua zote hizo, kutoka ile hatua ya kwanza mkaingia naye hatua ya pili, mkaingia naye hatua ya tatu, mkaingia naye hatua ya nne, mkaingia naye hatua ya tano. Saizi tunaikuta hatua ya sita ambayo ndiyo hatua ambayo Mungu anaanza kuishi na wewe kiutu uzima, anakaa na wewe kiutu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii hatua Mungu hakuoni tena mtoto, bali anakuona mtu mzima. Tutaanzia kitabu cha Waebrania. Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 14. Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 14. Yes, unaweza ukasoma.
Kwa maana kila mtu
Biblia inasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki,
kwa kuwa ni mtoto mchanga,
kwa kuwa ni mtoto mchanga.
lakini chakula kigumu cha watu wazima
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima,
ambao akili zao
Ambao akili zao kwa kutumiwa
Kwa kutumiwa zimezoea kupambanua mema na mabaya.
zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Anasema kwa maana kila atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa mstari huu wa 13 utaelewa tulikotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, utaelewa tulikotokea anaposema kwamba kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki. Tuliona pale ambapo Paulo akasema sikuwalisha chakula bali naliwanywesha maziwa, kwa sababu bado ni watoto wachanga. Kwa hiyo ina maana sasa hapa anaeleza kwamba chakula kigumu ni cha watu wazima. Manake kuna mafundisho ambayo hakuwapa. Hakuwapa kwa sababu gani? Kipindi hicho walikuwa ni watoto. Ndio maana hapa anasema kwamba wanaotumia maziwa. Sasa maziwa ni nini? Wanaokoka sasa hivi wana chakula chao, yani neno la Mungu linalopelekwa kwao ni la malezi. Tunaelewana vizuri? Ndio anasema wanaotumia maziwa. So ukachukulia kama maziwa haya tunayokunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema neno la malezi, yani neno la Mungu lilotumika katika kuwalea wakiwa watoto wachanga. Manake tangia siku walipookoka. Siku unapookoka, kama nilivyosema kwamba siku ile katika ulimwengu wa roho unahesabiwa ni mtu aliyezaliwa. Tunaelewana vizuri? Aliyezaliwa katika ufalme mwingine. Kwa hiyo sasa anaposema kwamba sikuwalisha chakula naliwanywesha maziwa, manake kwa sababu ya uchanga walionao. Manake kuna mafundisho ambayo hawakutakiwa kuyapata kwa wakati huo. Walihitaji kwanza wapate mafundisho ya mwanzo ya malezi tangia wamemjua Yesu, wajue Yesu ni wa aina gani na uzuri wake na vitu mbalimbali. Lakini hakuwapa mafundisho magumu ambayo yangeharibu akili zao. Sasa yeye amefundisha yale mafundisho ya uchanga na chakula cha watoto ambacho ni maziwa, lakini mafundisho ya utu uzima na chakula kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sema wale wanaotumia maziwa, kwenye huu mstari wa 13 ni unukuu, anasema kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki. Umeona? Bwana Yesu asifiwe sana. Hajui haki yake katika ufalme wa Mungu. Haelewi mambo mengi sana aliyoko ndani ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana anasema hajui sana neno la haki. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima. Hicho chakula kigumu ni cha watu wazima waliozoezwa kupambanua mema na mabaya. Ndio unaweza ukapata mafundisho ya kukemewa, kukaripiwa, lakini mtoto mchanga yeye hata akikosea haelewi kama amekosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachukuliana naye hivyo hivyo, ijapokuwa ni mtoto ni mchanga na tunaona kabisa anakosea, lakini tunaenda naye hivyo hivyo kwa sababu ni mtoto mchanga. Ndivyo Mungu anavyokuona pia. Haleluya. Ukiwa kwenye hatua ya uchanga, manake kama umeokoka hivi karibuni. Kwa hiyo ndio maana nilisema pale sasa kule tulikotokea ndio kunajieleza vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo tunaiona hatua ya sita sasa ndio inakuja kukaa kwenye mstari wa 14 hiyo Waebrania sura ya 5, tunaenda kwenye mstari wa 14. Pale tulisoma na wa 13 ili uelewe ulikotokea na unakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue ulikotokea na unakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo ukifika kwenye hatua ya sita, baada ya kupita hizi hatua zote, Mungu anaanza kukuona kuwa mtu mzima. Maana ya tano tuliona ni hatua ambayo Mungu anakuhakikisha, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ehe, anakuhakikisha aone kama kile alichokufundisha toka hatua ya kwanza hatua ya pili, hatua ya tatu na ya nne. Kama ulikishika vizuri, ya tano naangalia kama umeyashika. Lakini ya sita akishaona ya tano umefaulu, amethibitisha, anaona uko sawa sasa, kwamba kitu fulani nilishamfundisha, kitu fulani nilishamfundisha, kitu fulani nilishamfundisha na anaelewa sasa. Kile nacho anaelewa sasa. Ameshanijua vizuri na kunielewa kwamba mimi ni Mungu na nipo na niweza nikampigania. Ya sita, haishi tena na wewe kama mtoto mchanga. Anaishi na wewe kama mtu mzima anayejielewa na anayejua kila kitu, anayejua kupambanua mema na mabaya. Manake siku unapookoka, kwa nini nasema ulikuwa hujui kupambanua mema na mabaya? Kwa sababu umeokoka, ulikuwa hujui kipi ni dhambi na kipi sio dhambi. Lakini sasa unaweza kupambanua kipi ni dhambi na kipi sio dhambi. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari kiroho umekuwa mtu mzima kutoka hatua ya kwanza mpaka ulipofika sasa. Nilisema mpaka utakapomaliza hili somo utajijua uko kwenye hatua ipi. Na hii hatua ya sita ni hatua hatari sana kwa mtu kama hatoelewa Mungu anavyomuona. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hatua hatari sana kama mtu hataelewa vile Mungu anavyomuona. Maana Mungu akishaona tayari umekuwa mtu mzima, unajua kipi ni dhambi na kipi sio dhambi. Kwa hiyo sio kasubiria kwamba kila kitu utakachokiongea Mungu aje athibitishe wakati alishawahi kusema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema hatua ya sita, Mungu anapoishi na wewe kama mtu mzima kiroho, hatahitaji sana kusubiri kila kitu mpaka wewe ukihakikishe mbele yake, wakati anaona ameshawahi kukufundisha. Kwa mfano, kuna siku ulikuwa unaumwa na ukaomba, ule ugonjwa ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anachotegemea ukishakuwa mtu mzima, anajua ni nini cha kufanya. Hata utakapokutana tena na ugonjwa, anajua unaelewa utafanya kitu gani. Sijui naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huku ulipokuwa mdogo, yani ulipokuwa mchanga kiroho, Mungu alikuwa anakufundisha, na alipofika hatua ya tano akahakikisha kweli unaweza. Sasa hatari yako iko hapa. Hatua ya sita ambayo Mungu sasa anaona huyu ni mtu mzima na anaelewa kipi anatakiwa kufanya kwenye nyakati hizi, kipi anahitaji kufanya kwenye nyakati hizi, muda huu anatakiwa weje, muda huu anatakiwa weje. Yaani anajitambua na anaelewa Mungu aliyempokea katika mazingira yote anayokutana nayo. Mungu hatahitaji tena uanze kwenda mbele zake kunungunika au kuanza kumwambia Mungu sijui kamefanyeje kameendeje, wakati anaelewa kabisa saa hii uliona ugonjwa ulitakiwa ukemee, na yeye anashangaa hujakemea. Na wewe unapokuja kukemea wakati ugonjwa umekuwa mkubwa, Mungu anakushangaa sana, wakati unaelewa kwamba hili tatizo litakiwa lidhibitiwe mapema sana, lakini wewe ukaliacha. Kwa hiyo Mungu atakachokuwa anafanya kwako itakuwa ni shule ya viboko. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kwa nini watoto sio lazima sana umchape? Kwa sababu bado hajajua mema na nini na mabaya. Na huwezi kumchapa mtoto ambaye alikuwa hajui, sasa amejua. Manake kama unamchapa labda kwa kumfundisha tu kwamba siku nyingine aogope kwamba kile alichokifanya sio kizuri, lakini haki iko hapa ni kwamba ni lazima umwambie kwamba hiki ni kibaya, atakapofanya ndio muadhibu, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba amefanya kwa makusudi, alikuwa anajua kabisa kwamba hiki kitu sio kizuri na nimekatazwa, lakini alirudia kufanya nini? Kukifanya. Kwa hiyo pale anastahili adhabu. Lakini kama alikuwa hajui kabisa, ukimpiga unamuonea. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndio maana naye Mungu hataki kukuadhibu pasipo kukufundisha. Ndio maana Adam na Eva walipokuwa bustani ya Edeni, Mungu aliwaambia mapema, miti ya matunda ya miti yote Mnaweza mkala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya huwa hamtakiwi kufanya kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo walistahili adhabu kwa sababu walikatazwa, lakini wao walivunja maagizo walioagizwa. Sasa hii hatua ya kiutu uzima kwako ndio kila kitu kinaanza kuhesabika dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hata ukifanya jambo la kukuzuru, Mungu anaona kabisa muda mwingine umejitakia, kwa sababu ulikuwa unajua nini kufanya. Kwa sababu unaelewa kama siombi shetani atanisumbua sana. Na Mungu anashangaa hauombi, unasubiri msukumo wa Roho Mtakatifu wakati wajibu wako unaujua. Mnanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au unataka tena hatua umefika unaelewa kama sitaomba shetani atanisumbua, unasubiri maagizo tena ya mchungaji akisema mfunge. Kwa hiyo maana yake wewe mwenyewe hauoni umuhimu wa kufunga, lakini mpaka mtu mwingine aje akushitue. Yani umeshakuwa mtu mzima, unaelewa nini cha kufanya na bado unataka kuongozwa. Ndio maana mtoto unapomfundisha kila siku anahitaji aoge, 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 aoge. Kila siku anahitaji kuoga, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na anafahamu wajibu wake ni kufanya nini? Ni kuoga. Sasa siku asipooga ndipo anapokutana na mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ameenda kinyume na kile alichoagizwa na wajibu wake. Sasa wewe utategemea kwamba mama atakuja ataniambia nikaoge. Maana yake mama akija akisema nenda kaoge, utaenda kuoga kwa viboko. Kwa sababu ni wajibu wako, lakini hutaki kufanya. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapo ndio ilipotokea dhambi, kwamba kama sheria isingekuwepo hata dhambi tusingeijua. Kwa sababu sheria ipo ndio iliyotuambia usizini. Maana ukizini kwa sababu umekatazwa. Ukizini kwa kuwa umekatazwa, hiyo kwako ndio inakuwa ni nini? Ni dhambi. Kwa sababu uliambiwa kuzini ni dhambi. Usiibe. Ulikuwa hujui kama ukiiba ni dhambi, lakini sheria inakwambia kuiba ni dhambi. Akili yako imeshakuwa na inafahamu kwamba wizi ni dhambi. Ukiiba kwako ni dhambi. Ajuae kutenda mema na huyo hayatendi kwake ni dhambi. Maana kama unajua kuwa hiki kitu ninakosea, nikikifanya kwangu ni dhambi, na wewe unakifanya, inakuwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Unajua kabisa nikifanya hiki ni kibaya, lakini wewe na katika hivi vitu viwili, nikifanya hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, wewe unafanya kibaya, unaacha kizuri, na unaelewa kabisa. Biblia inasema hicho kitu kwako wewe ni nini? Ni dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo vile ambavyo wewe unaishi na watoto nyumbani, kuna wajibu ambao umewapa, wanajua kabisa kwamba mama alishaagiza ikifika saa 9 na ikiwa kila mtu awe ameoga, hiyo alishaagiza tayari. Kwa hiyo hahitaji tena mama kuwepo kuendelea kusema mkaoge mkaoge. Yeye mama akirudi akikuta hamjaoga, atakaposema ukaoge kwa nyenzo, utaenda kuoga kwa nini? Kwa nyenzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndivyo kwa Mungu hivyo hivyo, kwa sababu umeshajua umuhimu wa maombi, umeshaujua umuhimu wa kufunga, umeshaujua umuhimu wa kusoma neno, umeshaujua umuhimu wa kuhudhuria ibada, umeshaujua umuhimu wa kumwabudu Mungu, umefanyaje? Umeshaujua. Sasa Mungu hatohitaji tena kuja kukuambia wakati alishakuambia. Atakachoangalia kwako ni unawajibikaje katika hayo. Ndio maana anasema nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona.
Manake hilo neno hawezi kumwambia mtoto mchanga, hawezi kumwambia mtu aliyetoka kuzaliwa leo. Hilo neno ni la watu wazima. Tunaelewana vizuri? Ambao wameshamuelewa Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima awaambie sasa, hapa mmeshafika, mmenielewa. Wanaotaka kwenda na mimi tunaenda, ambao hawataki hakuna shida. Ila mwisho wake, mwisho wa kila kitu uko hapa. Kwa hiyo upende usipende, umwabudu Mungu au usimwabudu, jehanamu ni ya wote. Kwamba saizi ni upendo wangu tu nakuvuta, inakupasa ujiungamanishe nao. Lakini kama hutaki, hamna shida, mwishoni upo ambao huu hapa, yani siku ya mwisho ambayo itakuwa haina maswali kwamba niliokoka au sikuokoka, mimi sikuokoka au niliokoka. Hiyo itakuwa ni haki kwa kila mmoja sawasawa na alivyofanya. Kwa hiyo kama ulijua ukweli na uliuacha, Mungu atafanyeje? Atakuhukumu kwa nafasi yako. Na hata kama ukweli uliusikia lakini hukutaka napo kujiunga, sawa. Haukumsikia Mungu na haukumuelewa kwa sababu ulisema wachungaji wote ni wapotoshaji tu, wanatafuta sadaka, na lenyewe utajibia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ukisikia habari za Yesu na usipojiunga pia ni dhambi. Yaani ukikataa neema iliyoko napo ni dhambi. Na ukikubali ukaitumia vibaya ni dhambi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anataka tuwe wanyenyekevu. Sema wanyenyekevu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anaposema sasa akili, anasema chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao zimeshazoeshwa kupambanua mema na mabaya. Kwamba mpaka sasa ukweli umeujua. Wewe ndio unapaswa upewe chakula kigumu. Usipewe maneno nyanya nyanya tena ya kukubembeleza bembeleza. Mpendwa, kwa nini hauji kanisani? Na wewe unajua kabisa umuhimu wa kuwepo wapi? Kanisani. Mpendwa, kwa nini haufunge, haufanyi maombi mpendwa, wakati unajua umuhimu kabisa wa kufunga na kuomba? Sasa pale ndio tunatakiwa tutumie chakula kigumu. Sema chakula kigumu. Kwa sababu unaelewa ila hautaki kufanya. Sasa natakiwa tupite na wewe hapo na kande. Sema kande. Ulishwe kande ili uelewe kama kile unachokifanya unakosea. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwamba unataka kubembelezwa na wakati unajua umuhimu wa maombi. Unajua kabisa usipoomba nini kitakupata. Lakini hutaki kuomba. Umeweka mambo mengine mbele ambayo haya hata sio ya msingi. Unapoteza muda wa kuomba. Alafu hapo unamsubiri mtu akuja kukubembeleza, kaombe. Huo unaomba, unafanya maombi. Usipofanya maombi kutakuwa na shida. Shetani atakusumbua. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, kuna muda Yesu alikuwa anaenda na wanafunzi wake kuomba mlimani. Alikuwa hawaambii chochote, yeye anafanya maombi, wao wanashangaa. Halo? Wakadai, Bwana Yesu, na sisi tunaomba utufundishe kuomba, utufundishe kusali. Yesu akawafundisha kusali. Akawaelekeza pale namna ya kusali. Sawa. Siku nyingine akaenda nao mlimani tena. Akajua kwa sababu nilishawafundisha kusali, sasa wanahitaji kusali, si ndio hivyo? Wanatakiwa wafanye nini? Wasali, kwa sababu waliomba kufundishwa, sasa nimewafundisha. Tunaenda tena mlimani, anashangaa hawaombi, wanalala. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akarudi akawaambia, salini msije mkaingia majaribuni. Asingewaambia wasali kama hawajui, wanajua kwa sababu wameshafundishwa. Akarudi akaenda yeye akaomba huko, akaomba, anarudi anawakuta tena wamekaa, wamelala. Akauliza hata saa moja tu. Sasa kama yeye anasema hamkuweza kuomba hata lisali moja, maana yeye aliomba masaa mangapi kama sio mengi? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Manake alichokuwa anataka aone, labda hata dakika mbili, hata lisali moja tu ataona anapowachungulia kule, anaona wanaomba, hakuta wameshalala muda, hawana hata habari ya kusali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yeye alienda aliomba sana. Alilia hadi machozi ambayo yalidondoka ilikuwa mithili ya damu. Kwa nini? Kwa sababu aliowategemea kuomba nao hawajamuelewa bado. Na aliwaambia salini ili msiingie majaribuni. Sasa unaona hawakuomba, hawakufanya chochote kule, walikuwa wanalala. Muda wa majaribu ukawa umefika. Tunaanza na Petro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na shukuru maombi ya Yesu ndio yaliyomshikilia akakumbuka kutubu. Kwa sababu kuweza tu kurudi mbele za Mungu kutubu ni neema. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu washafungiwa roho ya ujuaji kichwani. Yaani hata kama amekosea yeye kwake anaona yuko sawa na anasimamia na vifungu vya Biblia. Kwa nini? Kwa sababu roho ya ujuaji ishaingizwa. Kwa hiyo kwake hakumbuki kutubu kwamba hili nimekosea, hili ni kosa. Anachojua ni kujihesabia haki, niko sawa, niko sahihi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akamwombea Petro, akamwambia utakapookoka wewe uokoe na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Iko yale maombi ndio yaliyomfanya Petro baadaye akumbuke kutubu. Maana Yesu alimwambia utanikana mara tatu kabla ya jogoo kuwika. Kwa hiyo ile ya tatu jogoo atawika. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hatua ya utu uzima, hatua ya utu uzima, Mungu anaangalia kitu alichowahi kukuambia na umuhimu wake. Akikubembeleza amekupenda sana. Akikubembeleza amekupenda sana. Eiza ni kwa sababu ya kusudi lake tu ambalo yuko nalo juu ya maisha yako. Ndio maana anasema sio kila asemaye Bwana Bwana. Kuna watu watatimiza kusudi la Mungu lakini Mungu hatawajua. Kwa sababu kutimiza kusudi la Mungu, hata wachawi tu wanafanya hiyo kazi. Wanatimiza kusudi la nani? La Mungu bila wao kujua. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata shetani naye anatimiza kusudi la Mungu bila yeye kujua. Lakini Mungu hamjui kwa sababu yeye hamtaki binafsi. Kwa hiyo unaweza ukatumika sana, lakini kumbe unatimiza ni kusudi la Mungu na Mungu yeye hakujui. Kwa sababu kuna vitu Mungu anaona kabisa, hivi nilishakufundisha, unatakiwa uwe hivi na vile na hivi, na anashangaa unafanya tofauti na ulivyojifunza, ukitetea maslahi yako mwenyewe. Mungu anakaa pembeni anasema anyway, kwa sababu umeamua kujiendesha mwenyewe, tumia akili zako sawa, uzuri ukweli unaujua. Ndio maana kitu kimoja au kipaumbele cha Mungu kurudi duniani ni neno lake lihubiriwe kila mahali, maana kila mtu amjue. Wewe uwe na maamuzi mwenyewe kwamba nilisikia ila sikutaka. Kila mtu atakapoulizwa, wewe umesikia habari za Yesu? Sema nimesikia. Ehe, vipi? Umefanya uamuzi gani? Sema wapi, waongo. Tunaelewana vizuri? Yaani usikie tu, ndio Yesu anachotaka, usikie tu kwamba kuna habari za Yesu. Manake mwisho wa yote utakuja kuulizwa kwamba haukusikia, nilisikia. Ehe, ulichukua hatua gani? Sawa na mtu ambaye yuko shuleni. Sawa na mtu ambaye yuko shuleni. Sawa na mtu ambaye yuko shuleni. Mwalimu ametoa homework. Anasema muandike na mjibu maswali. Kesho nitasahisha.
Wanakuwepo wanaoandika na wanajaza majibu na wanakuwepo wanaopuuzia. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini majibu yote yatapatikana kesho. Swali la kwanza, ulisikia? Ndiyo nilisikia. Kwa nini haukuandika? Unaanza Unasema kaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Anaulizwa mwingine, wewe umeandika wapi? Sikuandika. Kwa nini? Sijui kameenda vile na hivi. Sasa yes, nawe kaa pale. Mlioandika hapo, mliokosa pale. Yaani kila mtu atakuwa kwenye nafasi yake. Kwa sababu wako ambao walisikia ila ujeuri uliwafanya wasifanye nini? Wasichukue hatua yoyote. Sasa kama wewe umefundishwa mambo mengi sana na unajua usipoomba shetani anavyokutafuta. Muda mwingine umeambiwa kabisa una vita sana. Una vita. Kwa hiyo kama umeambiwa una vita, manake unaelewa hii vita nitasolve vipi. Lakini hauchukui hatua yoyote. Unaishia tu kusema nina vita sana, wananiroga, sina na nini. Huchukui hatua yoyote katika ile vita uliyoiona. Unaishia kusema tu nina vita. Kwa unajiona mimi mzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu nina vita. Kwa hiyo maadui zangu ni wengi. Haleluya. Kwa sababu gani? Mimi mzuri. Wanataka nini? Wameona mimi nina maisha mazuri. Oh, sina na nini. Hauchukui hatua yote, bado unaishia kulaumu. Haleluya. Wakati Mungu toka huko ulikotokea, Mungu ameshakufundisha toka huko ulikotokea. Toka huko ulikotokea Mungu alishakufundisha. Alishakufundisha kwamba unapokuwa vitani unahitaji kueje. Unatakiwa ufanye nini? Unapoona vita unatakiwa ufanye kitu gani? Alafu Mungu anashangaa sana anapoona sasa hauchukui hatua yoyote. Unaishia tu kusema nina vita, wananiroga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mtu mzima anakuwa anaelewa kiroho, kukiwa na vita nahitaji kufanya vitu gani sasa? Nahitaji kuchukua hatua gani? Hii hatua Mungu huwa abembelezi sana. Sikiliza, ni hatua ambayo Mungu abembelezi sana. Kwamba wewe si uliambiwa habari za maombi? Ndio niliambiwa. Si unaelewa umuhimu wa maombi? Ndio ninaelewa. Sasa kwa nini haufanyi? Na kazi nyingi. Mungu anasema ukifa leo hizo kazi utazifanyeje? Majukumu, oh, watoto, sasa ukifa leo nani atalea? Au watoto nani atalea? Oh, sijui biashara imefanyeje. Sasa ukifa leo hiyo biashara yako nani atafanya? Maana unachokitetea haukielewi. Kwa sababu uzima wako umeshikwa na nani? Na Mungu peke yake. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii hatua Mungu atakuwa na kuangalia tu, na ndio wengi wanapotelea hapo. Kwa sababu kuna vitu alihitaji Mungu ambembeleze na Mungu hana time naye. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi sijawahi ona kama huko darasa la 7 tukarudie topic za la 6. Hamjanisikia. Umeshamaliza darasa la 6, umeingia darasa la 7. Unataka walimu shuleni kwenu waanze kurudia topic za darasa la 6. Unakuwa hapo. Hatuwezi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe yuko hivyo hivyo. Ndio maana yeye kabla hujavuka hatua atakwambia umefeli. Ndio mnaotaka ndoto mmefeli mtihani shuleni. Sijui ulikuwa shuleni umefeli mtihani, umeota sijui umefanyaje. Hivyo, kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kurudia topiki zile zile. Bora urudie ukiwa hapo hapo. Uchelewe hapo. Lakini ukifika huku usitusumbue. Huku tukikuacha tuwe na haki ya kukuacha au kuendelea pamoja na wewe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Naeleweka? Mnamuelewa Mungu? Kwa hiyo hatuwezi kurudia topiki za la sita tukiwa la saba. Ukishavuka hatua hii, unapoenda hatua nyingine hatuwezi kurudia za huku nyuma. Hiyo ndio hatua ya sita hiyo. Nyinyi mnapenda kubembelezwa, mko wengi tu hapa. Sasa wewe kajikague hatua yako. Alafu na kwa Mungu atakutumia mbingu huna. Hilo neno msilisahau maisha yenu yote. Usirizike tu kwamba Mungu amenionyesha. Oh, Mungu amenionyesha, ukajua Mungu ananipenda sana. Hasemi yeye kwamba mimi sijakuchagua. Yeye anakaa kimya tu. Kwa sababu sheria ameweka. Lazima yeye kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ukivumilia mpaka mwisho ndio utaokoka. Uvumilivu ulioko ndani ya wokovu. Kwa hiyo kama hautavumilia hapo, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kitakachotazamwa hapo ni wewe una mwelewa Mungu na unatembea naye kwa kiwango gani na kwa uelewa gani, kwa sababu ulishafundishwa. Yesu asifiwe. Haleluya. Ulishafundishwa tayari. Unataka nini tena? Ndio wale mnaosubiri mbembelezo sasa. Fanya maombi. Fanya maombi. Usipofanya maombi wachawi wamejaa mwilini. Wamepita wapi? Sasa Mungu huyu anajua cha kufanya lakini hataki. Hebu tuachie nafasi. Tuendelee naye. Sasa haina shida, muendelee naye kwa sababu si hataki yeye kuomba. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii sio hatua ya kubembelezwa hii. Hii Mungu abembelezaji. Yaani wewe na yeye kama anaona tu kuna kusudi ndio utatimiza, lakini mbingu sahau. Kwa sababu kama unaelewa ukweli kwamba saa hii natakiwa kufanya kitu fulani na hicho kitu wewe ukifanyi, ni hasara kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni hasara kwako. Sasa ulishajifunza, unahitaji kuwa muombaji, unahitaji kusoma neno, unahitaji kuhudhuria ibada, unahitaji kumwabudu Mungu katika sifa kwa moyo wako wote. Umeelekezwa unapoenda mbele za Mungu uende kwa namna ipi, unapoenda mbele za Mungu ufanye kitu gani, umeshaelekezwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Umeshaelekezwa kila kitu cha kufanya, umeelekezwa uendeje, ufanyeje, uweje. Unaposogea mbele za Mungu usogee kwa namna gani? Wewe unasogea kivile unavyotaka wewe. Unasogea unavyojua wewe. Tunaanza karoni. Hey, omba, jinyenyekeze mbele za Mungu. Manake yani kila kitu mpaka uelekezwe. Bila kuelekezwa huwezi. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kila kitu mpaka uelekezwe. Yaani usipoelekezwa wewe huwezi kujiendesha. Sasa tutakulisha chakula kigumu. Sema chakula kigumu. Chakula kigumu ambacho